Mke wangu. Mke wangu.
Haya, na wewe tena umeanza. Haya, sasa nini hapa njiani unachonisimamia?
Yaani tena muda wote unakanitoa kwa kupandisha hasira tu. Mbona nakawa hivyo lakini eh? Unajua mimi ninakusimamisha hapa. Kuna mambo nataka nikwambie.
Sasa utaniambiaje hapa njiani? Si twende nyumbani ukaniambie. Kwa nini unisimamisha hapa njiani bwana na wewe ah?
Yaani hapo ndo wakati wake kukuambia ya moto moto.
Ehe, nakusikiliza.
Umeona? Nyizo goleno lile na wifi yako lile. Mimi nilivyokifuata taarifa nikimfuata. Nikamwambia wewe nilikwambiaje? Eh? Tabia kugombana na wifi yako, mbona muheshimu yule? Eh? Yaani na wewe yeye ndo mkalofi, yeye ndo alinianza. Nikamwambia wewe marufuku. Eh? Wewe ndo ulikapo mdogo wa kwanza kwa kukuna wivu gani kwa kwanza kwa mfano. Umeona? Alikuwa anataka kuniletea mimi tena kunipandisha jaziba vile. Nikinshika nikampa makofi kama jinsina vile. Eh. Nikamwambia wewe nikoje? Ah, na mwenyewe ndio amenianza. Nikamwambia yule mkubwa wako.
Kuona kuna mama umemtia mikofi.
Nilinzabua makofi. Nilinzabua. Umeona? Ndio pale sasa kuanza kufunguka pale. Ndio alivyoanza kusema, kweli kaka, mimi ni vitu nilivyokifanya kwa wifi wangu sikupaswa kumfanyia vile. Nilimfedhehesha mtaani hapa, nilimfanyia ntiti. Umeona? Nikamwambia we, ombe msamaha mwenyewe, mfuate kwa muombe msamaha. Umeona? Ndio kaniambia, oh kaka, kiukweli mimi mambo nilimfanyia wifi ni mambo makubwa. Umeona, ya kuntukanisha mtaani hapa. Hata nitapomfuata sasa hivi itakawa hawezi kuniomba kunikubalia mimi kunisamee. Sasa mimi nakuagiza wewe kaka yangu, kwa sababu yule pale yule alikawa nkeo. Neno utakalomwambia na kusikiliza. Nenda kaniombe msamaha, niko chini ya miguu yako kaka. Huko nilia michozi nimbubujika, Mungu nanitume vile.
He? Ama kweli nimeamini malipo hapa hapa duniani. Leo hii analia machozi kabisa. He, jamani. He. Haya, kwanza na kwa nini akwambie wewe uje kuniombea mimi msamaha? Kwa nini asije yeye mwenyewe na muda wote tuko wote?
Yaani mke wangu, wewe mpaka hapa tulivyokufika hapa tulivyofikia, umenielewa? Jambo la msingi tu mwenyewe tu kumsamehe wifi yako, tuendelee kuishi kwa amani mule. Sio tena mnakaa katika nyumba moja mnaleteana hali ya chuki, umeona? Sio mnawashiana moto tu. Wewe tena kazi yako si kuchochea kuni moto ukaendelea kuwaka. Wewe ndio ulikapo mwenye nje pale. Kazi yako wewe ni kuzima moto.
Ah, ni uzime moto. Haya. Ah, nishauzima moto. Mwambie nimemsamehe, tuondoke.
Ah, hilo ndio neno. Umenisamehe kizati kabisa.
Nimemsamehe, tuondoke. Wewe unataka nizime moto, nimezima.
Hayo ndio mambo hayo niliyotaka mimi haya.
Shoga yangu. Haya, hicho kiwifi chako toka kimetolewa barua. Sioni kuolewa, sioni nini. Zaidi tu naona kama wanafanya mambo yao tu humu humu nyumbani kwako.
Atamuona? Nani amuoe? Yaani yule mwanaume ataishia kuwa anakuja asubuhi, jioni, anakuja mchana, kila siku yuko hapa. Hivi mwanaume anaweza kukuoa kama hivyo? Mtu amekutolea barua hajatoa hata mahali, lakini unampa nafasi ya kuwa anakuja nyumbani kwenu kila siku. Si ndo anaanza kukuchoka mapema? Yaani nakwambia hakija kumuoa yule, mimi nakwambia jicho langu nitie mchanga. Hatamuoa kwa sababu kwanza kashajirahisisha mwenyewe. Mimi najua ukitolewa barua unatakiwa ujitunze. Mwanaume aje kutoa mahali au aje kukuoa kabisa ukakae nyumbani kwake. Lakini yeye bibi yule haelewi, asikie, ambiwi.
Afu yule mwanamume mwenyewe kama mzee.
Kaa jambazi.
Nakwambia hivi, huyo wifi yako huyo haolewi. Yule mwanaume yule katumia mbinu tu kuleta kile kibarua chake cha posa apate sehemu ya kula.
Hebu kwanza shoga yangu, wewe una akili wewe, roho inanifukuta wewe unijui tu. Jamani, yani sasa hivi amejifanya anamwekea bajeti kama vile tu anatuhusu humu ndani. Yaani mimi roho inanifanya fukutu fukutu, na hapa ataondoka. Mimi nakwambia ataondoka, maana nimechoka jamani.
Huyo wifi yako huyo haolewi.
Nikwambie kitu, hawezi kumuoa kwa sababu gani? Asubuhi anamtumbuiza, mchana anamtumbuiza. Yaani kazi yao kutumbuizana tu humu ndani. Unafikiri mwanaume atamuoa? Hawezi kupata nafasi ya kuolewa yule. Ataishi hapa hapa kwa sababu yule msichana ana ukubwa wa mwili lakini akili fupi. Wewe unafikiri kuna ndoa hapa?
He.
Hey, jamani, nimewatoka. Taka niko humo ndani nasikia jina langu. Jina langu, jina langu. Nimewakosea nini mtoto mwenzenu? Eh? Sisi mdomoni mwenu. Na wewe unaoshindwa kukaa kwako kila siku guru na njia na hapa kwetu. Eh? Wewe wifi wewe. Wewe ndio unampa kichwa huyu, lakini ipo siku nikukamata nitakuchanganya na chini. Umenisikia eh?
Unasemaje wewe? Hivi wewe aliyekupa kibali cha kunishikia mimi kiuno na kunionyesha kidole ni nani? We kama nani humu ndani? Kwa hiyo wewe sasa hivi umekuwa juu, mimi nimebaki chini, si ndio? Eh? Unajisikiaje kwanza? Mimi ni mama mwenye nyumba humu ndani. Nina uwezo wa kuongea lolote linalonifanya linalonikera. Mpumbavu mkubwa. Ndio, hawezi kukuoa kwa sababu hutumii akili. Yaani wewe mwanaume amekutolea barua tu unajiachia. Unajisahau. Mwanamke unatakiwa stara, jiheshimu wewe. Umetolewa barua, subiri ndoa. Unajisahau kila mara mnatumbuizana hapa kwenye nyumba yangu.
Na najua sana kinachokuuma ni hivi vifuko vinaletwa hapa, wewe vinakuuma roho vinaletwa mimi. Wewe vikuhusu. Hivi ni vyangu mimi baina na nani na mchumba wangu. Umenisikia wewe?
Wewe kelele! Kinachoniuma nini mimi hasa? Mimi nakosa nini kwa mume wangu? Hivi unajielewa wewe? Kwa taarifa yako sasa, hapa kwangu utang'oka. Sitaki kelele, nimechoka kelele na wewe. Kwani unanibanabana? Kwani mnakuja kuniongezea mzigo na bwana wako? Sitaki. Kwangu ng'oka, ondoka, sikutaki. Ondoka masozi. Kwani lazima ubaki kwangu? Kwani unaniweka roho juu mtoto wa watu?
Nimesema hivi, hapa aondoki mtu, nani nitakuonyesha. Tumefika. Tutapambana.
Nakwambiaje?
Hey!
Utatoka. Wewe unageza nyumba yangu guest kila mara mnatumbuizana tu, unafikiri mimi napenda?
Haya shoga yangu, unavyosema utamuondoa. Haya ndio utaenda kwa mganga au utamuondoa na kitu gani?
Nani kakwambia naenda kwa mganga? Ngoma hii siendi kwa mganga. Mimi mwenyewe mganga, wewe unanichukuliaje? Nakwambiaje hapa atang'oka. Nitakuja kufanya mchezo huo sikitu, hutoamini. Kwangu atang'oka, sitaki, nimemchoka. Kwa nini hivyo nikae roho juu mtoto wa watu? Ah.
Haya.
Dachuki. Na mzigo vipi? Unaelekea wapi saizi?
Komeni nyinyi washenzi nini nyinyi? Yanahusu nini nyinyi? Watoto wadogo kama watu wazima, mtakuwa wachawi.
Una tatizo gani lakini? Eh? Kwani una tatizo gani?
Hivi dadako ananichukuliaje lakini? Maana nifanyia hivyo, maana nyanyasa mimi jamani.
Wewe ungejua akili eh? Eh? Wewe ndio kuzungumza unanikunja mimi. Sasa mimi nikufanya tukasoro gani?
Kila siku imekuwa mimi mtu wa kulia tu, mtu wa maneno maneno kila siku. Kosa langu nini? Kosa langu kuolewa na wewe? Mbona unanifanyia hivyo na wewe unaangalia tu hata ushughuliki na lolote. Nimechoka Lola. Hivi unajua leo mimi nimenusurika kufa. Dadako amekuja na bwanake, kuja na kamba ananinyonga kabisa. Wanataka kuniua mimi kwa ajili yako kweli mimi. Sasa sikia nikwambie, mimi naondoka nyumbani kwetu. Wewe unalala na dada yako, endelea kukaa na dada yako. Mimi sina neno mjinga mimi. Dada yako si ana umuhimu kuliko mimi. Sasa mimi naondoka. Talaka yangu utaniletea nyumbani. Na kwa taarifa yako sasa, kwetu hakuna shida. Mimi sio mjinga kuolewa na wewe. Na napiga kelele hadi nyumbani. Baba! Baba! Baba!
Vipi?
Baba!
Chuki, imekuwaje mwanangu? Mbona unalia?
Baba! Baba, mimi nilikuwa sikwambii siku zote baba yangu. Baba, mimi napitia mapito magumu kwenye ndoa yangu baba, mimi nateseka mimi baba yangu, mimi mwanao. Sikwambii tu baba kulinda ndoa yangu, lakini nayopitia baba, Mungu ndo anajua mimi. Mimi nimepigwa babangu.
Nani kakupiga?
Wifi yangu na mume wake wamenichangia. Hata hivyo mume wangu haongei lolote. Yaani kana kwamba amewatuma mimi baba, mimi sitaki mimi.
Yaani leo ndo unakuja kusema oh, mimi napitia magumu, sijui nashindwa kusema, ndio maana unaumia. Kwa nini unashindwa kusema kutokana na mateso unayoyapata? Sasa ili mimi sitavumilia. Wewe chukua huu mfuko na dada yako ingieni ndani. Ingieni ndani humo. Wewe ingia ndani kwanza. Nenda ndani. Hili sitavumilia. Ila sasa hivi mimi nitatoa simu hapa, nitampigia yule, ikiwezekana talaka yako ataileta hapa. Ukwenda kule kwa ajili ya kupigwa. Sio wewe tena upate kule. Baba mkwe, mimi nimekuita hapa. Tofauti na wito wa siku zote. Mwanangu amekuja analia na amedai amepigwa na dada yako na mumewe. Amekupa taarifa wewe, hukuzungumza chochote juu ya hilo. Kwa hiyo inaonekana wewe umeshindwa kumiliki mkeo na familia yako. Hivyo basi, wito wangu hapa una mambo mawili. Ikiwezekana umpe talaka mwanangu abaki hapa nyumbani. Kinyume chake basi umuondoe dada yako ili huyu aishi kwenye ndoa yake kwa amani.
Yaani mzee wangu, mimi nilivyokuwa nafikiri kwamba palikuwa kuna haja ufike huko kote huko. Kweli mimi mke wangu alikuwa ananitafaruku na wifi yake, lakini nilichokuwa nakiomba mimi hili swala hili nitaenda kuzungumza na dada yangu. Cha msingi tu niliko naomba tu Chuki aweze kurudi nyumbani pale, alafu haya mengine haya mimi nitayamaliza tu.
Naomba unielewe. Nimekuambia sikukuita leo kwa heri kutokana na matendo aliyotendewa mwanangu. Sikukuozesha huyu akawe ngoma nyumbani kwenu. Nilikupa kama mke, lakini umeshinda kuwa na maamuzi. Ndio maana nikang'ania msimamo wangu huo.
Basi sawa mzee wangu, mimi nimesha kuelewa.
Nitafanya kama vile mlivyotaka nyinyi vile.
Tena unisikilize kwa umakini, sivyo tunavyotaka sisi, jinsi zilivyo taratibu. Umenielewa? Huyu wewe ni mke wako na yule ni dada yako, ina maana ya familia. Sasa ukitaka kuishi katika ndoa yako unatakiwa uwe na maamuzi, yaani uweze kuimudu familia na mkeo. Lakini wewe haya yamekushinda, ndio maana nikatoa maamuzi moja kwa moja. Ikishindikana, muache mwanangu hapa, umpe talaka awe ameshafika nyumbani kwake. Aidha ukamfukuze dada yako, umchukue mkeo ukaishi vizuri.
Mimi nimekuelewa mzee wangu. Nitachokifanya mimi hapa, mimi nitarudi nyumbani. Nitaenda kumtimua dada yangu.